Naam, hujambo na karibu katika headline za magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa ni Oktoba 2, 2021. Ni siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako headline hapa hapa Henge TV. Asante sana kwa kutuchagua, lakini usisahau kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kupata taarifa mpya. Na moja kwa moja tuna gazeti la Mwananchi na gazeti la Jamvi la Habari mkononi na gazeti la Uhuru, lakini na gazeti la Habari Leo. Na moja kwa moja tunaanza kwa kuliangazia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, linaandika madiwani watwangana Makonde kisa 40,000. Habari hii inapatikana katika kurasa namba 2. Hukumu ya Sabaya yawekwa kiporo, hakimu atoa sababu ya kuhairisha hatima Oktoba 15. Hii habari inapatikana katika ukurasa namba 2. Pinda awashangaa wanaouza nyumba kugombea ubunge. Hii habari utaipata katika ukurasa namba 3. Wazee walia umbali chanjo ya corona. Hii habari inapatikana katika ukurasa namba 2. Na madereva waliokwama Malawi sasa waachiwa. Habari zote hizi zinapatikana katika gazeti la Nipashe. Pata nakala yako mapema kabisa uweze kusoma kwa uzuri kabisa. Na kamata gazeti la Mwananchi, wazee waomba mambo matatu kwa Samia. Habari hii inapatikana katika gazeti la Mwananchi. Sabaya niombeeni Mungu ndiyo atajibu. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 15. Tahadhari vipimo vya typhoid, ujauzito, utoro kwa wanafunzi tishio jipya. Hii habari inapatikana katika ukurasa namba 5. Uchunguzi wa baini wagonjwa wanapewa majibu yasiyo sahihi. Habari hizi zinapatikana katika gazeti la Mwananchi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri kabisa. Lakini nikiachana gazeti la Mwananchi na kamata gazeti la Jamvi la Habari ambapo limeandika njia 8 Kimara mpaka Kibaha zafikia 94%. Habari hii utaipata katika kurasa namba 4. Makongoro atoa maagizo 6 ujenzi soko la Tanzanite. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 5. Dr. Mipango awapa majukumu mabalozi wapya. Hukumu kesi ya Sabaya yapigwa kalenda. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 5. Na Mchengerwa ataka maafisa ununuzi kuhamasishwa vituo kukomesha rushwa. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 3. Mkononi na gazeti la Uhuru ukweli daima limeandika fursa tele ziara za Rais Samia nje. Majaliwa azitaka taasisi za dini kujiepusha na siasa. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 2 katika gazeti la Uhuru ukweli daima. Mwanamke baharia aliyeipenda ufundi wa kuchomelea akiwa na miaka 4. Na Dolti afichua Samia na Mongella walivyomvuta katika siasa. Habari zote hizi utazipata katika gazeti la Uhuru ukweli daima. Lakini nikiachana na gazeti la Uhuru na kamata gazeti la Mwana Sport, gazeti la michezo limeandika kazi ndiyo imeanza, Simba yakaa kileleni kwa muda, Kagere habari hizi zinapatikana katika gazeti la Mwanaspoti. Kagere aizamisha Dodoma Jiji, sasa yawageukia Botswana. Habari hizi zinapatikana katika gazeti la Mwanaspoti. Njoni muhesabu, Yanga ni Jobu kwanza kisha wengine. Nabi ana dakika 360 Dar es Salaam, Twiga Stars vitani. Lakini pia kuna ratiba ya ligi kuu Tanzania bara ambapo siku hii ya leo Yanga watamenyana na Geita Gold katika uwanja wa Mkapa.
Na mtazamaji wa Henge TV, mpaka hapo nakamilisha headline za magazeti kwa siku hii ya leo. Asante sana kwa kutuchagua, lakini endelea kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kupata taarifa mpya.